Wote kila nyumba na wazazi ambao watoto hawajaenda shule aje afanye usafi hapa kwenye shule hapa.
Ni kweli.
Wazazi ambao watoto hawako shule, mtoto anachukulia darasani, mzazi anasafisha choo cha walimu.
Hata choo cha wanafunzi.
Sichekeshi hapa. Mtatusaidia pia kubaini wale wazazi ambao na watoto wenye ulemavu wamewaficha ndani, au nao chakula cha serikali. Nakwambia magereza huwa hazijai. Wameenda Uturuki, wamesajiliwa, wanalipwa hela nyingi, wao wanaficha mtoto. Na mnielewe, kama una mtoto anasoma shule ya sekondari kwenye mkoa huu wa Dodoma, nataka kuona unavaa uso wa kazi kwamba nina mtoto anasoma shule na nataka faulu.
Kwanza tunamshukuru ujio wa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na timu yake nzima, lakini pia wametusaidia kwa kiasi kikubwa sasa kutoa maelekezo ambayo naamini yanakwenda kusaidia, kwa maana wazazi wenyewe wamekutana na mkuu wa mkoa moja kwa moja na wamemsikia mkuu wa mkoa moja kwa moja. Kwa maana hiyo sisi kama viongozi ngazi ya kata tunakwenda kutekeleza agizo la mkuu wa mkoa bila kusita wala bila kuonea huruma mtu yoyote. Lazima watoto wafike shule na wasome.
Maelezo ya mkuu wa mkoa nimeyasikia na yamenipa uchungu sana kutokana na wazazi kutokuelewa nini maana ya elimu. Elimu ina maana sana. Kila mtu aliyefika hapa, ambaye kafika hapa na uchungu na elimu. Kinachopelekea kufeli ni ile kuweka mzaha na kitu kile ambacho unaenda kukitafuta.
Mimi kimeniumiza sana ya kwamba kufeli kwa watoto, hasa kwanza mimi kwa upande wangu nimeona ni kama sisi wazazi ndio tunaoshinikiza watoto kufeli, kwa sababu mtoto anaposhinda kuja hapa shuleni utegemea hatafanya vizuri. Kwa hiyo cha msingi kama mimi kwa siku ya leo nimefunguka ya kwamba tuzingatie watoto kujisomea hususan majumbani.